Nayo serikali ya kaunti ya Meru imetoa notisi ya siku 5 kwa shirika la ujenzi wa nyumba la kitaifa linalojenga nyumba za bei nafuu Meru kufuata kanuni za ujenzi katika kaunti hiyo. Kulingana na maafisa hao wa kaunti, serikali ilianzisha mradi wa ujenzi bila kufuata utaratibu uliowekwa katika kipande cha ardhi cha ekari 2 chini ya mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Kizaazaa kilisitisha ujenzi huo kwa saa chache, huku wakaazi na maafisa wa kaunti wakitaka wajenzi hao wajitambulishe na kuonyesha stakabadhi za kuendelea na kazi hiyo.
Leo tumekuja kwa hii site yetu ya National Housing Corporation because wananchi walikuwa wameraise questions, wakaanza kuteta, wanauliza ni nini inaendelea hapa na hawajui. So tumekuja hapa kuthibitisha kwamba huu mradi unaendelea hapa ni mradi wa national government under the affordable housing ile ya president. Na hii shamba tumeangalia rekodi zetu kutoka asubuhi, tumekuwa tukipekua rekodi na minutes na all the other documents, na tumethibitisha hii shamba ni ya public but under the affordable housing program under the agency ya National Housing Corporation.
Anybody thinking they can lay their foot on the National Housing Corporation land, they are dreaming. Utashikwa kama jana. Utakamatwa kama jana. Because that information is in the public domain. It is very well documented. Hii ni shamba ya National Housing Corporation na tunaanza mjengo hapo wa affordable housing.